Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo tutaelezana fadhila ambazo au faida ambayo inapatikana katika Suratul Isra Banu Israil. Bwana Mtume Muhammad anasema katika sura hii kuhusiana na faida zake, asema wa idha kutibat bizafarani, asema sura hii ukiandika kwa zafarani kwenye karatasi, kisha waadhiba bimain, karatasi ile ukaitia katika chombo cha maji, kisha wasaka minhu sabiyu, kisha maji yale ukamnywesha mtoto mdogo, alladhi, mtoto ambaye lam yatakallama, hawezi kuzungumza, basi ataka lisanuhu, ulimi wake utaweza kuzungumza. Mtume anasema Suratul Isra hii ukiandika kwenye karatasi kwa zafarani, kisha ukaitia katika chombo cha maji karatasi ile, kisha ile karatasi ukaiacha katika maji yale iyayuke kama dakika 10 15, halafu yale maji ukamnywesha. Washaribati sabiyu, akanywesha mtoto mdogo, alladhi lam yatakallama, mtoto ambaye hawezi kuzungumza, basi Mtume anasema antoka lisanuhu, ataweza kuzungumza kupitia ulimi wake. Kwa kama kuna mtoto ambaye hawezi kuzungumza, basi chukua hii Suratul Isra iandike kwenye karatasi mwanzo mpaka mwisho kwa zafarani, kisha ile karatasi itie katika chombo cha maji, kisha yale maji yale mnyweshe mtoto ambaye hawezi kusema au hawezi kuzungumza, mnyweshe kwa muda wa siku 7. Asubuhi mara moja kikombe kimoja, mchana kikombe kimoja, usiku kikombe kimoja, kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtoto huyo kama hawezi kuzungumza, basi Mtume anasema antoka lisanuhu, ataweza kuzungumza kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo iandike mwanzo mwisho kwa zafarani, kisha itie katika maji, halafu yale maji yake mnyweshe mtoto ambaye hawezi kuzungumza. Kwa uwezo wa Allah, ndani ya siku 7 tu utaona maajabu yake. Haya ndio mambo ambayo yanapatikana katika Suratul Isra. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tusizikose fadhila kama hizi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.